Karibu mtazamaji wa Manyuz TV katika kuendelea kuhabarika, ikiwa ni kwa upande wa burudani, kijamii na dondoo za michezo kwa zile ambazo zinaendelea kutrendi zaidi. Leo tuko Jangwani tukiangalia kikosi cha Young African Sports Club ambacho siku ya jana kilishuka dimbani uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kumenyana na wana Mangush, klabu ya soka kutokea mkoani Tanga, Coastal Union. Baada ya mchezo huo wa kukata na shoka uliowapa pointi tatu Young African Sports Club kwa ushindi wa magoli matatu, mawili yakifungwa na Fiston Mayele, moja likifungwa na Aziz Ki. Kuna sababu ambayo inatajwa sana pindi Yanga inapocheza ikiwa imevalia uzi mweusi, basi ushindi ni lazima, tena ushindi wa magoli mengi. Lakini kama inaingia akilini hivi, tumeshuhudia mchezo uliowakutanisha Yanga Africans versus Polisi Tanzania, walishinda magoli 3-0 wakiwa wamevalia uzi mweusi. Mchezo mwingine wa nyuma ulikuwa ni kati ya Namungo FC versus Yanga African. Yanga iliweza kumtandika Namungo mabao 2-0. Hiyo ni baadhi tu ya michezo ambayo imechezwa hivi karibuni. Ikumbukwe kuwa klabu ya Yanga African imeanza kutumia jezi nyeusi katika mchezo wao dhidi ya Club Africain na kushinda katika mchezo ule. Tangu hapo imekuwa ikiendelea kupata ushindi kila mchezo. Kutokana na kuto kuvaa jezi hizi zenye bahati, inasemekana pia hata unbeaten yao kuvunjika dhidi ya EFFC ya mkoani Mbeya. Hawakuvaa uzi wao mweusi, walivalia jezi za rangi ya njano na kuambulia goli moja dhidi ya magoli mawili yaliyofungwa na EFFC. Kulithibitisha hilo sasa, afisa habari na msemaji mkuu wa Yanga Africans Ali Kamwe, baada ya game lao la jana dhidi ya Coastal Union, aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram posti aliyo screenshot kutoka kwenye akaunti yake ya Twitter. Alisema sanamu la aliyetengeneza jezi nyeusi za Yanga lijengwe wapi? Akacheka, akaongeza kusema tumeanza kupokea maoni. Kwenye caption aliendelea kuandika akiendelea kuomba ushauri kwa mashabiki wa Yanga African na kusema sanamu liwekwe wapi wananchi, na kuendelea kucheka kwa emoji. Sasa bwana, za ndani kabisa zinasema mchezo wa Yanga Africans versus Azam FC utakaopigwa tarehe 25 mwezi huu wa 12 mwaka 2022, Azam FC imepanga kuvaa jezi nyeusi katika mchezo huo. Azam FC watakuwa wenyeji wa mchezo huo, hivyo wana haki ya kuchagua jezi gani wavae. Yanga watatakiwa wachague jezi tofauti na ya Azam, ikibidi wavae njano au kijani. Vipi Yanga endapo hawatavalia uzi mweusi wenye bahati kwenye mchezo wao dhidi ya Azam FC, watatandikwa au la? Kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga Africans wanaongoza kwa kuwa na pointi 44 wakifuatiwa na Simba Sports Club yenye pointi 37. Azam FC inashikilia nafasi ya tatu katika orodha ya timu tatu zinazoongoza ligi kuu ya NBC katika msimu huu wa mwaka 2022 kwenye hii duru ya pili ya kumtafuta mshindi. Natumai utakuwa umeenjoy kwa dondoo ya michezo ambayo nimekuletea kwa siku ya leo kutokea hapa Manyuz TV. Usiache kuendelea kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya ili usipitwe na kila story ambayo inakuja kwako kutokea hapa. Tukutane baadaye katika trendings ambazo zitaendelea kukujia wewe mtazamaji. Endelea kuenjoy. Ciao.